Mtazamaji wa Maximum TV, kwa sasa hivi tumefika nyumbani kwa babu na nadhani unamuona sasa anakuja kutufungulia mlango wa nyumba yake ili mradi tu tuweze kuona namna ambavyo nyumba imejengwa. Kwa sasa hivi bwana, mjengo ushakamilika, mjengo mkali, mjengo umekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeshafika sasa hapa na mjengo wetu ndo huu hapa. Nadhani unaona rangi kali, milango, geti zimepigwa rangi nzuri, nyumba imekamilika. Babu, fungua. Mambo vipi?
Alikwema.
Safi mzima. Naona unafungua nyumba yako. Baraza.
Baraza.
Babu anamiliki mjengo. Kwa mara ya kwanza kabisa babu ameamua kufungua mjengo wake ili mradi tu tuingie ndani tuone jinsi ambavyo upo, na nadhani huu mjengo ni kwa ajili ya watu wote ambao walichangia pesa, hususan mimi walikuwa wananitumia mimi na kuhakikisha yep, nashikilia, nikishashikilia basi mambo kesa. Babu vipi, mbona feli? Fungua mjengo kwako hapa.
Sijaelewa vizuri mlango.
Hujaelewa vipi?
Sijaujua vizuri.
Kweli?
Mara mbili.
Tusaidiane. Mara ya pili sasa hivi eh?
Mara mbili tayari
Okay. Sasa hivi nadhani tayari. Unafunguka nje ndani?
nafunguka nje.
Nje. Okay. Ah, babu nishaelewa. Sikia sasa mzee. Jamaa mtatuia radhi. Tulikuwa hatujui kutumia mlango. Huu mlango kwanza umekomaa mzuri. Kwa hiyo babu, sawa, mlango unafunga hivi. Sawa. Hapa ndo umefunga. Hapa unaweza ukatoa hata funguo, si ndio? Hii hapa, si ndio? Lakini sasa kisaka unaweza kukaa kwa hapa hivi ili mradi babu aone vizuri. Yeah. Kwa hiyo unaona babu, funguo ndo hii hapa. Jamani tunaelekezana namna ambavyo huu mlango unaweza kufunguka. Babu amesema ajui, mara ya pili anafeli. Hii hapa, sawa. Unaweka hapa babu, si ndio? Unarandisha, unarandisha, inakuwa tayari ishaachia loki, si ndio? Baada ya kufika hapo ukiona tu kile kimelia ta, tayari imeshafunguka, unaingiza mkono hapa. Alafu unavuta hii huko ndani. Unaelewa? Unachokivuta, yeah, kuna kichuma hichi hapa, lakini inabidi utumie nguvu. Unaona kimekazakaza, tekea kitu ili mradi kiwe kilaini. Yeah. Like, hey, yeah. Hicho lazima ukivute bana. Ukishakivuta ndo unaingia ndani. Kwa hiyo babu, tumeona mjengo ni mkali sana, umetengenezwa vizuri. Tuingie ndani basi. Mtazamaji, tumefika hapa baada ya kupigiwa simu na babu kwamba mbona mji wakati nyumba tayari ishakamilishwa kwenye ukuta na kila kitu, kasoro baadhi ya sehemu ndogo ndogo. Kiufupi ni kwamba tayari, si ndio? Kwa hiyo tukaona sio mbaya tuweze kufika hapa ili mradi tu tuweze kuona kila kitu kwamba je, ni kweli. Kwa sasa hivi ninachokiona juu tayari, tazama juu hapo, si ndio? Unaona kabisa namna ambavyo pamekaa vizuri, jinsi moja ya hatari sana, ya kali sana. Unaona jinsi ambavyo inaonekana ni nzuri sana, lakini pia rangi tulichagua hiyo hapo, tuliona kabisa kwamba tuna kila sababu ya kuweka rangi hii. Kwa hiyo nyumba imekaa imetulia. Yaani babu ingekuwa anakaa labda karibu karibu kwa mjini, si ndio? Hii nyumba angepangisha shilingi 250,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Hivyo ndivyo ambavyo ipo kwa jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo nyumba iko vizuri, imekaa vizuri kiukweli. Rangi yake pia tuliichagua ni nzuri. Kwa hiyo tumekuja kukagua tuweze kuona kwamba je, kilichofanyika ni vile ambavyo tulikuwa tunahitaji ama kuna mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo babu, tupite ndani. Tupite ndani. Yeah. Okay. Yeah. See. Jamani, nadhani mnaona nyumba iko fresh kabisa. Babu vipi? Unaona, angalia ndoo zako.
Naangalia sijui pengine pungufu. Naangalia kwa sababu nilihesabu nikafika 7. Sasa naangalia
Ulihesabu?
sababu
Ulihesabu nini ndoo?
hizi ndo niliona kama mwanzo 5, hapo nazikuta ndo hizi tu.
Ah, watakuwa wamechukua eh.
Hii naona watu walikuwa mara ya mwisho hii wanashindilia kwenye begi, linakuja limekonda, linatoka limeneneva, analiingiza hivi anaondoka.
Wanaondoka na vitu.
Na kuondoka kwao usiku, wale wa kwanza wametoka saa 2 na hapa wa mwisho saa 1:30. Waliokuja maliza tairi na choo kule.
Oh.
Sasa sidhani kama walikuwa wanaondoka kimazingira gani, ndio zimepungua kweli.
Kwa hiyo wamechukua ndoo tatu.
Sijajua maana kule sijacheki kule.
Ah, ndoo
Lakini najua kama ndio.
huku iko moja tu, huku zimebakia tatu. Waachie bwana babu, wenyewe wameona ujanja basi. Aha, tunaendelea tu hivyo. No way, hakuna namna. Umeona?
Jamani, ndo kama ambavyo tumeonyesha juu, nyumba inaonekana iko vizuri kabisa, yani gypsum imenyoka vizuri, lakini pia rangi imekaa vizuri, mazingira yako vizuri kabisa. Yeah, pamekaa vizuri kiukweli. Kwa hiyo hapa tunachokifanya baada ya kukabidhiwa nyumba yetu, si ndio? Tunachokifanya tunatafuta fundi ambaye anahusika na masuala ya milango hii, ili afunge milango iko hapa chini. Nadhani unaiona kuna milango chini hapa iko mitatu pamoja na kule wachoni. Babu usema wachoni watu washaanza kupita pita.
Wanapita pita kuokota okota makopo, ndio maana nikakuita kusudi lile nani wasiling'oe, tuje ufunge mlango, afadhali chelewe huko, lakini pale pafungwe.
Kweli.
Ndio maana yangu ilikuwa hiyo.
Kwa sasa hivi nyumba hapa tayari ishakamilika kwa 90%.
Tayari afadhali kuchelewa yaliyobakia, lakini ipachikwe milango tuweze kuja huku sasa, tujue kama ndo tumehama tuko nyumbani kwetu.
Jamani kwa yeah. Hivi babu, kwa mfano hapa sisi sasa hivi tunachokiona nyumba tayari ishakamilika eh? Kwa hiyo tulichokuwa nataka tuanze mpango hapa wa kutafuta kitanda kwanza wewe, kwa sababu ndio kitu cha msingi. Kitanda na godoro, si ndio?
Hiyo inawezekana kwa wale watafutaji, muhimu iwe hiyo.
Inawezekana. Si ndio kitu cha msingi? Basi ngoja tuanze sasa kuzungumza na ndugu zetu hapa, sababu tumeona vizuri. Jamani, mkiangalia hapa mnaona namna ambavyo ipo. Sawa, ambacho kimebakia hapa kijakamilika ni milango tu haijawekwa. Kwa hiyo milango tunafanya mchakato sasa hivi, tukishamaliza kufanya mazungumzo na babu, tunaenda kuangalia mafundi kwa ajili ya kuweka hii milango ambayo iko chini hapa. Kwa hiyo kuna milango iko chini hapa, tunaweka mafundi. Tukishaweka mafundi wanaiweka, ni jambo la dakika 10 15 tu. Wakishaiweka hivi vifaa va hii milango si vipo Fabi? Vipo vyote? Yeah.
Ila unga ule sijaujua unga wa nini.
Upi huo?
Kuna vifuko vitatu viko kule. Nilikuwa nasema kila mkileta vifaa vya mie kule kwenye kazi.
Gypsum powder. Borea vibaki kwa sababu unaona hivi vinapotea potea.
Najua watu wenyewe wanajua, sasa hawakujua kitu, vimebaki vitu kule. Vitasa vipo kweli.
Kila kitu.
Sasa hicho tu ndo kimezidi kwa kuwa hakikutumika hicho kingine kuhusu mifuko ile ya unga unga hivi.
Ile ni gypsum powder. Bado imebakia kwenye sehemu ambazo yani hii sehemu za milangoni hizi kuna baadhi ya sehemu ameacha ili milango itakapowekwa pakawekwa vizuri, basi na yenyewe inapakwa tena, alafu wanapiga rangi kama kawaida. Rangi pia mbaki au imeisha?
Sijajua maana ingine umo kidogo na kule
Hii rangi inatosha kabisa madirishani ambapo yeah, haijaanza eh.
nyingine ile pale niliona kama nzima nzima hajaanza.
Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo ipo. Jamani, tuko tunafanya tu ukaguzi ili mradi tuweze kujua hii hatua ikoje ikoje. Yeah. Hii huko rangi haijaguswa, na hii hapa ni ya nje, ile pale ya ndani. Na hizi kwa ajili baada ya milango kuwekwa, zile sehemu ambazo zimebakia open ndo vinawekwa hivi hapa. Jamani, kiufupi tu ni kwamba mjengo wa babu umeshakamilika, nyumba kama unavyoiona, nyumba nzuri, ndani imekaa vizuri. Wakati wote saa yote wanatakiwa wahamie. Na nilikuwa natamani yani baada ya kuifunga hii milango hata kesho tuwaweke wazee wahamie. Kwa hiyo sasa hivi ninachotaka sasa hivi tuchangishe pesa ya kitanda na godoro waingie kwanza ndani. Ambaye unaona una uwezo wa kutunulia kitanda, tununulie, kwa sababu tukisema kwamba kila mtu atoe kitanda au labda mwenye kitanda nyumbani kwake atupe, kila mtu atakuja na vitanda, mwisho wa siku tutakosa pa kuviweka hivyo vitanda. Kwa hiyo bora tupate pesa tununue kitanda, tununue na godoro, tukiweke hapa, alafu tuwaruhusu wazee walale. Tuweke godoro, tuweke neti, tuweke jiko, nini, kila kitu tu, wawe na vitu vyao hapa, basi maisha yao yaanzie hapa. Hicho ndicho ambacho ninakiona. Mke wako yuko wapi?
Nani?
Mke wako
Yupo ndani kule tuna.
yupo ndani kule mnapoishi.
Na kuhusu mafundi wa milango hapa nilikuwepo naye, ila nilikataa kulopoka mimi kwa sababu mimi naye fundi hapana, sio vizuri. Ukiuliza wewe ndo nitakwambia huyo hapa.
Lakini niambie babu, kwa jinsi ambavyo unaona rangi yake ya ndani
Rangi inavutia sana.
tuliyochagua ni nzuri, maana hiyo nilichagua mimi.
Nzuri, hata wale wanaokuja wanasema hii ndio rangi ya nyumba.
Hii hapa mimi nilichagua ya ndani, ya nje akachagua Fabi. Mimi na Fabi nalo chagua rangi nzuri.
Vyote vyote vizuri.
Sio mimi ndo nimechagua nzuri?
Mmoja lazima azidi hata kutembea njiani, mmoja si anatangulia.
Kwa nimezidi mimi. Nimezidi mimi Fabi. Ya nje na ya ndani ipi nzuri?
Zote zinavutia, lakini hii zaidi.
Hapo nimekukubali mzee. Jamani, tumeshamaliza kama ambavyo nawekeza kwamba
Fundi vipi?
Fundi tumpate tu hapa, tumpe kazi afanye sasa hivi.
Yupo hapa anaitwa Moshi.
Anaitwa Moshi wa milango.
Ila wa mlango kubana, kukaza milango, kubana milango.
Tukimuita sasa hivi si anafanya hiyo kazi?
Anaweza, ila yuko bondeni hapa.
Umpigie simu. Simu si unayo? Unaye simu? Namba yake?
Sina salio.
Hauna namba yake.
Salio si.
Salio mimi ninalo, wewe lete simu, lete namba hiyo. Si unayo hapo? Simu yako iko wapi?
Nimesahau, hebu angalia.
Eti nimesahau. Sasa nimesahau nini?
Nimesahau kama nilimsave. Mama yeye anachezea sana simu.
Nani?
Moshi.
Ah, umemsevuje sasa?
Nitajua kama ni tumesave. Maana alikuwa anachezea chezea yeye. Kila siku kwa rafiki yake bondeni hapa mlangoni.
Haipo namba yake, kuna tu Moto, kuna Mohamed hapa, hakuna namba yake. Au uliandika jina gani?
Ndio
Jamani tunatafuta fundi hapa. Hapa naona kuna mafundi wengi tu.
huyo Moshi mimi ndo namuonaga ni mwepesi wa kufanya hata sasa hivi nashuka chini hapa.
Tukisema tunaenda kumtafuta sasa hivi tunampata? Haya basi, sasa wewe wakati unashuka kwenda kumfuata ili aje, sisi ngoja tuendelee kuonyesha watu nyumba jinsi ilivyo, sawa? Kamfuate mwambie aje sasa hivi hapa. Jamani, nadhani nimeshaona babu anaenda kumfuata fundi Moshi ili mradi aje afunge milango ya nje pamoja na ya ndani, kwa sababu nyumba imeshakamilika na kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kwamba tunataka waingie waanze kuishi maisha yao. Kwa sasa hivi ambacho mimi nakiona cha msingi zaidi ni sisi kuweza kupata pesa ili tuweze kununua kitanda, godoro na baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika hapa kwa haraka haraka. Kwa hiyo naombeni sana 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 tuanze mchango upya kabisa kwa ajili ya kumalizia hapa. Najua tumetoka mbali sana, lakini hatuwezi kuacha katika mazingira haya hapa. Hauwezi kulala chini, hatuwezi kuchukua vile vitu vya kule tuviingize hapa. Tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja cha msingi, tuweze kununua vitu vipya tu kule. Watakachokifanya watakuja tu kuingia jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya cha msingi ni kwamba mule mtaani kuna hadi vikabati vya 150,000. Ukikaeka hapo anaweka nguo zao, hakuna kuweka chini chini kutupatupa. Kakabati kapo hadi vya 100,000, 150,000. Lakini pia vitanda vipo hadi vya 150,000 hivyo. Tukiwekea pale na godoro hapo alafu tukawafungia neti, basi maisha yao yanaendelea hapo. Kiwekea kiti hata kimoja, kisofa cha shilingi 100,000 kimoja, shughuli imeisha. Watapika, watafanya maisha yao, kila kitu kitaendelea. Lakini pia kuhusiana na maji, mpaka sasa hivi hatujapata taarifa. Tulimwachia hilo jukumu mwenyekiti, kwa hiyo tunasubiria yeye ndo atatupa taarifa na sisi tutakuja kuwarejesha. Ila kwa sasa hivi naombeni sana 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 tuanze kuchangia kwenye namba ambayo ile ile iliyotufanya tukajenga nyumba kuanzia chini mpaka juu. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Najua kuna watu wengi wanasema kwamba Zai unatumia gharama nyingi sana kujenga nyumba kubwa sana wakati wazee wana muda wao mfupi wa kuishi, sijui na nini na nini na nini kutokana na umri wao. Lakini hatuwezi jua, unaweza shangaa mzee kama huyu hapa kaishi miaka 120. Wako wengi tunawaona wanaishi tu. Unaona? Na wale ambao walikuwa wanategemea wanaweza wakapita, yani wanaweza wakaishi mwisho siku wakawa wakapita kabisa. Kwa hiyo tufanye kitu cha msingi kuchangisha kwa haraka ili mradi tu tuweze kumalizia masuala haya madogo madogo. Kwenye swala la milango na kila kitu tuna clear leo. Tuseme tu nyumba imekamilika na tumeshakabidhiwa, iko safi kabisa, haina tatizo la aina yoyote. Nje iko vizuri, ndani iko vizuri. Twende nikakuonyeshe chooni jinsi ambavyo ipo. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Marumaru imekaa vizuri, inaonekana vizuri. Tutakuja kutoa vitu, rangi bado zipo. Kwa hiyo kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vikukamilika mlangoni na madirishani, tuliamua kustop kwanza kugusa madirisha sababu watu wengi walitushauri kutokana na wazee, basi akatuambia kwamba tuweze kufuatilia baadhi ya vitu. Kwa mfano hapa sasa hivi choo tayari kimeshasetiwa tofauti na vile ambavyo ilikuwepo. Umeona? Choo tayari kimesetiwa tofauti ambavyo hakikuwepo. Kwa hiyo mwanzoni kilikuwa kipo hivi, lakini sasa hivi tumeweka huko. Hapa ni sehemu ambapo maji machafu yanapita, lakini pia hichi ndio choo ambacho kimewekwa kwa sasa hivi na kipo vizuri kiukweli, na tayari kimeshawekewa mifumo yote ya kuweza kufanya kazi. Marumaru juu chini tayari. Kwa hiyo hapa tunachosubiria ni mlango kuwekwa hapo. Ukishawekwa mlango basi mambo yote yanakaa vizuri kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja kuhakikisha tunaenda kukamilisha hii kazi na kuonyesha na nyuma ya nyumba. Yeah, twenzetu nikuonyeshe nyuma. Rangi yetu pia tuliochagua ni hii hapa. Kama nilivyokuambia, kwa mfano kwa madirishani bado kuna hatujafunga vizuri madirisha vile ambavyo inatakiwa, na hii tuna clear, nadhani fundi akija ndo atayafunga vizuri kabisa, sababu issue ni ya milango na madirisha, maana yake atakuja kuweka sawa. Kwa hiyo ndio maana unaona madirisha yako ndani hayajawekwa hapa, yapigwe Na ndio wanasema simenti na nini kuwekwa sana. Ndio maana tunakwambia kuanzia rangi na simenti kila kitu vipo, ni kuviweka hapa tu tumeshamaliza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo, lakini pia hii ndo kala ya nyumba nzima. Kwa hiyo ukiangalia pia na kwa chini umewekwa mkanda mweusi mzuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo rangi yetu na ndo nyumba ambayo tumechagua iwe hivi. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba watu wamejichangisha kwa nguvu zote kuhakikisha mjengo unakaa sawa. Rangi yetu ni nzuri sana, rangi inapendeza, rangi inavutia, rangi ina ushawishi. Huu ndo mjengo wa bibi na babu bwana. Mjengo umekamilika kwa 100%. Kila kitu kimekaa sawa kabisa. Tazama namna ambavyo ipo, itazame yote. Yeah, unaweza ukapita tu ukaendelea kuitazama. Tazama. Waonyeshe vizuri kabisa namna ambavyo mjengo upo ili mradi waweze kuona, si ndio? Mjengo namna ambavyo upo. Kala ni nzuri sana. Hivyo imebakia baadhi ya vitu vidogo vidogo tu sana ambavyo tunaweza kwenda kumalizia na mambo tena kuwa sawa. Kwa sasa hivi hapa tunaenda kuongea na bibi sasa, kwa sababu siku nyingi hatujazungumza naye, ili mradi tu tujue naye kwa hali yake sasa hivi anaendeleaje. Hatujaja kama makadirio ya wiki mbili hivi. Tulipokuwa tuko busy tunakimbizana kimbizana na kina Happy pamoja na wengineo, kwa hiyo tukawa tumestop kuja, lakini for now kila kitu kimekaa sawa. Namba ambazo tumeziweka kwa ajili ya kutumia ni 0769 36 46 74. Hiyo ndo namba ambayo mimi naishikilia na ndivyo ambavyo tunafanya juu chini kuhakikisha tunawafikia watu ambao wamekosa watu wa kuangalia, si ndio? Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeguswa na unatamani kuwa miongoni mwa watu ambao watashiriki kumalizia hii nyumba, namba ya simu ndo hiyo hapo. Chukua namba, tuma salio lako, ni M-Pesa Vodacom hiyo, na jina tatokea la Hussein Kana, si ndio? Unaweza kuchukua hiyo namba kwa ajili ya mchango wa bibi na babu. Basi mambo yakae sawa, tuwasaidie hawa wazee waweze kuondokana na mazingira ambayo sasa hivi wanaishi, waje wahamie hapa, na natamani sana waweze kuhamia haraka sana. Leo hii mafundi wakija wanaweka milango, alafu kesho na hakika wanamalizia malizia madirishani. Wakishamalizia madirishani, alafu baada ya hapo wazee wanaingia. Kwa hiyo wakati tunamalizia madirishani kesho, sisi tunaenda kutafuta kitanda labda na godoro na baadhi ya vitu ambavyo wataanzia maisha. Hawa wazee wahitaji vingi sana ndani. Ni kitanda tu pa kulalia, godoro labda na kabati kidogo kwa ajili ya kuhifadhi nguo zao, alafu labda na sebleni, kitu kidogo tu kwa ajili ya kukaa. Tunaweza tukaamua tu tukaangalia ni kitu gani ambacho kinafaa. Sidhani kama tutakuwa na sababu ya kuweka labda mfano viti vya plastiki hata viwili, alafu labda na sofa, afu jiko pale, alafu na vyombo ndo vitu ambavyo nadhani ni muhimu sana. Lakini pia wakati tukiendelea kufuatilia masuala ya maji na huduma zingine ambazo zitaendelea. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa haraka ili mradi tuweze kusolve hili swala, masuala mengine yaendelee. Kwa sasa hivi tunaenda kuzungumza na bibi kwa sababu mara ya mwisho tuliongea naye ni wiki mbili zilizopita, si ndio? Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye tujue naye kwa upande wake anajua kipi na anataka tuambie kitu gani. Tusubirie kupitia Maximum TV.